Kuiboresha, na kama mtakumbuka ametoa fedha nyingi zaidi ya bilioni 8 kwa ajili ya kuboresha baadhi au kujenga upya shule za wasichana hapa nchini. Na sisi Dar es Salaam tumepata bahati kwenye wilaya anayoiongoza ndugu yangu Hashim Komba, tumepata bahati ya kujengewa shule ya wasichana ya zaidi ya bilioni 4 ambayo tunaita Kwembe, ambayo ile pale Kwembe ni shule ya wasichana ya mchepuo wa masomo ya sayansi pamoja pia na mchepuo utaongezeka na masomo ya arts. Shule hii tayari kwa awamu ya kwanza tulikushapata wanafunzi zaidi ya 200 wasichana. Wasichana wamekuwa ndio nyenzo kubwa sana tunapozungumzia mataifa, tunapozungumzia maendeleo ya kesho. Sasa hiyo ni mfano tu wa shule moja, lakini shule nyingi zimekarabatiwa ikiwa ni sambamba na kuongeza walimu katika shule hizo, kujenga madarasa zaidi, lakini zaidi pia kuweza kuboresha nyumba za walimu. Sasa ukianza sekta hii ya elimu, maana yake ni kwamba Mheshimiwa Rais wakati anaingia madarakani, kidato cha 5 wanafunzi walikuwa wanalipa ada, lakini kwa usimamizi wake na kwa sera zake nzuri akafuta ada ya kwenda kidato cha 5, ili sasa mwanafunzi anapotoka shule ya msingi kumaliza darasa la 7 kuja kidato cha 4 kwenda kidato cha 6, basi iwe ni bure pote, na ili akiingia chuo kikuu akutane na bodi ya mikopo ambayo pia kwa tija kubwa na kwa ufanisi mkubwa wa uongozi wa Rais Samia ameongeza kiwango cha wanafunzi wanaopaswa kukopeshwa, lakini kiwango kile cha pesa ambayo wanafunzi wanapata kila siku sasa kimetoka kutoka kwenye 7,000 huko, sasa tuko shilingi 10,000 kwa siku. Maana yake mwanafunzi anayesoma hapa sasa hivi anapata shilingi 10,000 kwa siku, wakati mfanyakazi wa kawaida anayefanya kazi kwenye kiwanda fulani anaweza kupata shilingi 6,000 au 5,000 kwa siku moja. Lakini mwanafunzi ambaye baadaye akimaliza chuo kikuu anapokosa kosa kaajira anarudi tena kuitokana hiyo serikali, leo anapata shilingi 10,000 kwa siku. Hebu tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Sasa hamuhitaji kujiuliza haya. Leo tuko kwenye hizi theater hapa za Yombo, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini leo ilipaswa tukae ukumbi mojawapo wa maktaba ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mngeliona kwamba wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wanasomea kwenye madarasa ya aina gani. Wanakaa kwenye viti ambavyo ni kama Boeing, ni kama ndege. Na baada ya hapo akimaliza chuo chake anaondoka zake vizuri, na baada ya hapo ndio unamkuta huko pembeni mwingine anajiita chama gani. Huyo ni mwanafunzi ambaye rais anahangaika ili amuongezee mikopo yake, baadaye akipata ajira aweze kurejesha. Kwa hiyo naombeni sana wazazi wangu, tumpigie makofi sana rais kwa kuboresha sekta ya elimu hapa nchini. Chuo hiki cha Dar es Salaam ni mfano tu wa vyuo vingine vingi sana hapa kwetu. Mkiangalia miaka 10 iliyopita hatukuwa na majengo haya mengi mnayoyaona. Tulikuwa tuna majengo machache sana, lakini majengo haya ya education, nimeona pale Fine Performing Arts, nimeona maktaba hii kubwa imejengwa, nimeona kule chini mambo ya botany kunaboreshwa, nimeona sehemu zingine kule za COET kwa maana engineering kule kunaboreshwa. Sasa hiki ni chuo kimoja, lakini tukienda chuo kikuu cha Mzumbe, tukienda Mwalimu Nyerere, tukienda social work, na tukienda IFM, na tukienda CBE, tukienda chuo cha uhasibu, tukienda DIT na tukienda vyuo vingine vyote ambavyo viko hapa Dar es Salaam, hakuna chuo ambacho hakijalamba fedha yanayeitwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Hili pia tumpigie makofi mengi sana. Lakini ndugu zanguni, pia katika tunapozungumzia pia maendeleo haya, twende pia kwenye sekta ya barabara. Sekta ya barabara hapa nimemwona manager wa TARURA katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. In fact, kusema ukweli, TARURA haikupaswa kuwa Dar es Salaam kwa sababu ni tunasema ni TARURA tunazungumzia vijijini, na sioni kama mkoa wa Dar es Salaam una sehemu inayoitwa vijijini. Lakini kwa maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alisema kwa Dar es Salaam, kwa sababu tuna idadi ya watu waliohesabiwa zaidi ya milioni 5,300,000, basi TARURA iweze pia kuungana na TANROADS pamoja na halmashauri ili pia kuendeleza mtandao wa ujenzi wa barabara hapa kwetu katika mkoa wa Dar es Salaam. Na kwa mantikio hivi ninavyozungumza, miradi ya ujenzi wa barabara kwa mkoa wetu wa Dar es Salaam inayoendelea kwa maana inayomilikiwa na TARURA peke yake ni zaidi ya bilioni 20 ambayo inaendelea kujengwa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Na katika hili ndugu zanguni, tumpigie tena makofi Mheshimiwa Rais kwa kazi pia kubwa ambayo anaifanya. Sasa yapo baadhi ya maeneo, kwa mfano nyinyi wakazi ambao umehudhuria hapa, Mnaotoka upande wa Ubungo, mitaa hii ya kwenda pale kwa mfano pale Kimara Mwisho kuelekea mpaka kwenda ule upande wa Segerea, barabara ile sasa ipo kwenye maandalizi ya kutengenezwa, ya kujengwa katika kiwango cha lami ili mambo yaweze kwenda kuwa mazuri zaidi. Lakini vile vile ukienda ule upande wa Mbezi Mwisho, ukienda upande mpaka ule wa Goba upande mwingine, na kwenyewe pia barabara za lami zinaanza kujengwa. Lakini zaidi pia tumeongeza mradi wa DMDP2 ambao mradi huu pia utatengeneza mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, kwa kushirikiana na TANROADS, hapa mnapopaona panapoitwa Jangwani. Jangwani kwa miaka mingi kimekuwa ni kilio kwa Watanzania. Uongo kweli jamani? Na juzi tulifunga barabara baada ya kuona kwamba maji yamejaa sana, baada ya kuona kwamba maji ya mvua za El Nino ambazo zimeanza kunyesha pamejaa sana. Sasa pale kitakachofanyika kwa mwaka wa fedha 23/24, Mheshimiwa Rais ameidhinisha fedha sasa zaidi ya bilioni 300 ambazo zitajenga sasa daraja kubwa linalotoka upande wa Magomeni kwenda mpaka karibu na Faya, na ile stendi ya mabasi yaendayo kwa kasi nayo itakuwa juu na sio chini tena kama ambavyo ipo sasa. Hebu tumpige makofi sana Mheshimiwa Rais. Sasa jambo hili wengi huwa wanadhani labda inaweza kuwa ni utani, lakini ninavyowaambia sasa tayari tuko kwenye procurement, kwa maana tuko kwenye manunuzi, ili sasa barabara hiyo na daraja hilo kubwa lianze kujengwa katika hadhi ya jiji la Dar es Salaam. Imekadiriwa kwamba mpaka kufikia mwaka 2030 Afrika mpaka sasa ina mega cities tatu. Maana yake ni kwamba ukihesabu South Africa pamoja na miji mingine, lakini mpaka kufikia mwaka 2030 imekadiriwa kwamba Dar es Salaam nayo itakuwa ni among of the mega cities in Africa, ambayo itakuwa sasa mega cities 7 ikiwemo mkoa wetu wa Dar es Salaam. Hebu pigeni makofi sana kwa kazi pia nzuri ambayo inaendelea. Lakini kama isitoshe, nizungumzie kidogo usafiri wa